Tetea penzi lako juu yangu ni kukaribia kifo chako.
Ni owe, ni owe, ni owe.
Kwa kuwa umekubali kuvaa pete yangu kidoleni mwako, lazima utanioa.
Vipi mume wangu, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Pia nimeshtuka kwa sababu muda huu mimi natakiwa kutoka. Hili linawezekana vipi? Yaani nipo na mke wangu lakini bado naota ndoto za mwanamke mwingine.
Lakini una uhakika uko sawa kweli?
Nipo sawa. Yeah, nipo sawa. Hakuna shida yoyote. Ni uchovu tu kidogo, nimechoka. Lakini hakuna shida yoyote ambayo inafanya labda nisiwe sawa. Fahamu. Na ananikabidhi na pete. Hii iko vipi? Jamani. Sijawahi kukutana na hali kama hii. Nipo na mke wangu lakini bado naota. Au nimwambie?
Mbona kama unaonekana uko na mawazo mengi?
Mawazo ni kawaida kwa mwanaume yoyote ambaye anaishi na mwanamke ndani, hawezi kuishiwa na mawazo. Haijalishi ana uwezo wa kifedha kiasi gani. So tutaonana baadaye. Sawa wife?
Sawa.
Uwe na siku njema.
Sawa, kuwa makini.
We ni nani? Unajibanza kwenye milango ya watu.
Mimi ndiye anayekunywa ladha ya pendo lako kwa kivuli. Mimi ndiye ndoto yako. Mimi ni pendo lako. Na mimi ndiye mpenzi wako. Usiniogope. Mimi ni wako. Mimi ndiye ndoto yako. Unayeniota ukikaa ukijiuliza kila siku. Leo nipo mbele yako. Na sasa ndoto yako inaenda kuwa kweli.
Ni owe, Niowe, niowe,
Sitaruhusu chochote kitokee. Sitakubali uondoke katika himaya yangu.
Kwa sasa mimi si wako tena. Nimepata penzi jipya lenye nuru na sio kiza.
Ah, sharara. Kama una kiapo cha pete kidoleni mwako, siwezi kukuacha uondoke katika ufalme wangu. Lazima nitakuoa tu.
Ndoa? Sahau kuhusu ndoa. Kama ni pete iliyopo kidoleni mwangu, nitaivua. Tetea penzi lako juu yangu ni kukaribia kifo chako.
niowe,
Naitwa Simba. Simba na Masimba Sengo, mzee wa mishenyento.
Oh. Na mimi naitwa Bombo la Mabombo Kwa, rais wa kifua. Usiniite jeshi, naitwa Ochu.
Sawa, vizuri sana. Ujio wangu kwako nimekuja ukifata kitu changu cha thamani sana kuliko hata maisha yako. Naomba ukirudishe kwa mwenye nacho kabla sijabadili maamuzi yangu.
Unataka kumaanisha nini? Na ni kitu gani hicho?
Kuna pete yangu unayo, mimi nimeitoa kwa damu na kwa maumivu makali sana, ila umeipata kiurahisi sana. Sasa basi, naomba uirudishe kwa mwenye nayo. Na hilo penzi ambalo wewe unahangaika kulificha, tambua yule ni mke wa mtu, tena mke wa mtu mtarajiwa. Nimepoteza vingi kwa sababu yake.
Mimi sina pete na sina penzi lolote ambalo nimelianzisha kwa sasa.
Una pete yangu, tena umevalishwa na ukaivua na ukaificha. Na hiyo furaha unayofurahia wewe ya kiza, sisi tunaigharamia kwa maumivu makali sana na kwa mateso, ila unaipata kiurahisi tu. Ila leo nimekuja kiamani kabisa, ila siku nyingine nikirudi hauwezi kuliona ile tabasamu ambalo umeliona leo, ila utahisi maumivu makali sana katika maisha yako na huwezi kusahau. Sasa basi, naomba urudishe hiyo pete kwa mwenye nayo, naomba uirudishe. Siku nyingine ukikutana na mimi hapa, jua kabisa ndio utakuwa mwisho wako wa kuivuta pumzi katika hii dunia.
niowe, niowe, niowe.